Hatimaye mkurugenzi wa kampuni ya Mr Kuku Farmer Limited Tariq Machibya mwenye umri wa miaka 29 maarufu kama Mr Kuku wamefanikiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 na hivyo kuachiwa huru. Ni baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhukumu kulipa fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 5.4 baada ya kukiri mashtaka ya kushiriki upatu na kupokea miamala ya fedha kutoka kwa umma. Pia mahakama hiyo ilimhukumu mshtakiwa huyo kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kutumikia kifungo cha miaka 5 endapo atashindwa kulipa faini hiyo. Mapema leo Desemba 17 mwaka 2020, mshtakiwa huyo amepelekwa katika mahakama ya Kisutu kwa ajili ya kukamilisha taratibu mbalimbali ikiwemo kuangalia kama ndugu zake wamefanikiwa kumlipia faini hiyo. Hata hivyo, ndugu wa mshtakiwa huyo wamefanikiwa kulipa fedha hizo benki baada ya kupewa control number na mahakama na kisha kuwasilisha mahakamani hapo risiti ya benki. Mshtakiwa baada ya kukamilisha hatua zote aliachiwa huru na mahakama hiyo. Itakumbukwa kuwa Agosti mwaka 2020 Machibya alifikishwa mahakamani hapo na kusomewa kesi ya hujumu uchumi namba 60/2020 yenye mashtaka 7 likiwemo la kufanya biashara haramu ya upatu na kukusanya fedha za umma kiasi cha shilingi bilioni 17.